Sema yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atatufariji, yeye atatuinua. Kwa hiyo leo tunatiwa moyo na maneno ya watumishi wa Mungu waliopita. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao walikubali kukaa katika Kristo, ambao walikubali kumtumikia Mungu kwa maumivu, ambao walikubali kukaa pamoja na Mungu, wakasema liwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema liwalo na liwe, lakini hatutamwacha Yesu. Wakasema liwalo na liwe, lakini tutamtumikia Bwana. Sasa leo waliandika nyaraka. Leo nyaraka hizi zimekuja kwetu, zinatutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tupate kuendelea katika safari ya wokovu, tusirudi nyuma. Na nataka niseme hivi, asiwepo mtu yoyote wa kuzimia mioyo kwa ajili ya maneno ya wanadamu, asiwepo mtu yoyote wa kuzimia mioyo kwa ajili ya mazingira tuliyonayo, asiwepo mtu yoyote wa kuzimia mioyo kwa ajili ya vitu ambavyo vimemsibu. Tuendelee na safari ya wokovu, tupige vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulinde safari tuliyo nayo, safari bado tuko nayo. Haleluya, safari bado tuko nayo. Tuamini ya kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, tuamini ya kuwa Mungu anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi sita, Wakolosai tumesoma mbili kuanzia moja sita nasoma, anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mlivyompokea Kristo, anasema enendeni vivyo vivyo katika yeye. Yaani tangu awali tulipopokea neema ya Yesu Kristo, pale ilipoingia ndani ya mioyo yetu, tuendelee vivyo vivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tusivunjike mioyo. Toka tulipompokea Yesu, tulipokea nguvu ya Mungu, tulipokea nguvu ya maarifa, tulipokea nguvu ya ufahamu, tulipokea nguvu ya Roho Mtakatifu tulipompokea Yesu Kristo. Kwa asiwepo mtu wa kuzimia mioyo, safari bado tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwendo bado tunao, tusikate tamaa, tusirudishwe nyuma, tusiyumbishwe na maneno au na mawimbi yaliyopo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asiwepo mtu wa kuzimia mioyo, watu wa Mungu. Safari ya mbinguni inahitaji uvumilivu. Safari ya mbinguni inahitaji kushikamana. Safari ya mbinguni inahitaji kutiana mioyo. Safari ya mbinguni inahitaji watu majasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji watu mahodari, inahitaji watu waliodhamiria kutoka ndani ya mioyo. Safari ya mbinguni, tuvae ujasiri katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuvae neema ya Kristo ndani ya mioyo yetu, ndipo tutakapoweza kushinda katika safari hii. Hii safari siyo ya kitoto kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengi wanaenda wanaishia njiani. Ukiona hivyo, hii safari siyo ya kitoto. Hii safari lazima ujikane. Hii safari lazima ukubali kuachana na ya dunia. Hii safari lazima ukubali kupigwa mawe, kusemwa, kusengenywa, ukubali.